Na mimi nataka kusema, Your Excellency, hiyo pesa tumeitumia kwa njia, hata wewe mwenyewe siku ile Mungu atakuwezesha kufika huko utafurahi. To be sincere, hiyo pesa tumeitumia, na mimi nasema na nataka kuambia congregation ya AIPCA, hiyo pesa hakuna shilingi hata moja imetoka kwa mpango yake ya kujenga Theological College. Tulienda tukachukua nyumba kubwa almost an acre, tukachukua yote, tukatengeneza madarasa, tukatengeneza hall, tuko na kila kitu pale. Tumemaliza ground floor, Your Excellency. Na mimi ningetaka kukuhakikishia pahali ambaye sasa tunabakisha ground floor ni kumaliza kupiga plaster kidogo. Nataka kuhakikishia na kuhakikishia members wa AIPCA, ile pesa ulitangaza, umetupatia, tumeitumia kwa njia tukuona kazi yako ile umetusaidia. Ningetaka kusema wakati tulianza maneno hii ya kwenda pa Commissioner Mr. Sisia na Sisia, tulienda mzuri sana. Ndio wakati tulitoka na kitu inaitwa the three archdiocese, each and every archbishop, one archdiocese, the one like that. And you are so grateful that he helped us to negotiate that. It was a bit tricky, but we managed. Pale tumefika, Your Excellency, ni kwamba tukimaliza hiyo kazi ambayo tuna ya kumaliza pale, tutakuita ili kuja uone kazi ya pesa yako kulingana vile imeenda. Unity, Your Excellency, imesalia hii kanisa mazao kubwa sana. Hata Mungu akiwa mbinguni, mimi najua kusema ukweli, anafurahi kwa ile kazi ambayo tunafanya. And reason why you as the head of state of this country umekuja hapa kuungana sisi because umejua unity ile tuko naye ni ya ukweli na ni ya ukweli na ni ya ukweli kabisa. Kwa hivyo ningetaka kusema where we are now is God and where we are going is God. But Your Excellency will keep on disturbing you. Sababu I had our Bishop saying that you are part of us, you are a member, yes, true. And we know that. Na tutaendelea kukusumbua. Kwa hivyo tukikuita hata kama ni usiku saa 6, tafadhali sikia kilio yetu. Lakini hatuna vita, vita ilisha kabisa. Sasa wote waliokoka, wote waliokoka. Washirika wote wa AIPCA waliokoka. Angalia wale wengine huko wanakaa kama kitu kimoja. Kwa hivyo mimi nakuhakikishia kanisa la AIPCA ndio kanisa sasa wote wa AIPCA kusema ukweli. Na mimi ningetaka kusema ile kitu ambayo mimi najua na ile kitu ambayo wananiambia. Wanakuombea each and every Sunday at your government. And they are committed to that. Na see what they are not being forced. It's from their top, bottom of their hearts. Because they know how you have helped the church. Tuendelee pamoja rais wetu. Vile unaomba na hawa maneno ya tupatie watu kazi kidogo kidogo. Sema mengi sababu watu wengine wanasikia na wanaanza kusikia wivu. Lakini Your Excellency, tafadhali hiyo tunaomba na sio mtutendee. Na mimi najua utatutendea. Utatutendea. Na juzi nilikwambia Deputy President hatujuani. Na mimi nataka kujuana na yeye. Sisi tunataka kutembea na yeye katika Central Province, katika Eastern Province, katika Kenya nzima. Na sijui kama utakubali kutembea na sisi, lakini utakubali. Utakubali. Sisi ni wazuri. Sisi ni wazuri. Sasa tuliacha maneno ya vita. Hata ukizunguka area hii yote hakuna mahali utaona fimbo. Hapa ile ukizunguka area yote ile kitu unaona tu ni Biblia. Hakuna kitu kingine. Biblia peke yake, hakuna kitu kingine.
Na kwa hao machache, Your Excellency, thank you, na tumefurahi sana kwa kuja kugrace our occasion. Thank you, sir. God bless you. Thank you.
Asanteni sana viongozi wetu wa kanisa, ile tunaita the lay leadership. Asanteni sana, Mungu awabariki. Allow me, Your Excellency, to recognize our elected leaders apart from the governor. Kindly, kama wewe ni mjumbe, kindly be upstanding. Hao ni wajumbe wetu wa eneo wetu. Can you appreciate them? Asante.